Ishara 8 kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara 8 ambazo ukiziona kwa mtoto wako unatakiwa utambue kuwa mtoto wako Mungu amemchagua kabisa. Asilimia kubwa ya wazazi kwa kutokuzijua ishara hizi 8 wamejikuta wakiwalea watoto wao vibaya. Leo nimekuandalia ishara hizi 8 ambazo ukiziona tu kwa mtoto wako unatakiwa uwe makini na utambue kuwa mtoto wako amezaliwa kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Watoto huwa wanazaliwa na kitu cha thamani kwenye maisha yao, na miongoni mwa hao watoto Mungu huwa anawachagua watoto baadhi kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Ukisoma Biblia utaona Mungu alimchagua Yusufu akiwa bado mdogo. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuota ndoto na kuzifasiri. Lakini pia Mungu huwa anachagua watoto tangu akiwa bado wadogo, hata wengine akiwa bado hawajazaliwa, lakini Mungu huwa anawachagua kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 na mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, nukuu, "Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa." Tunaona Mungu alimchagua Yeremia akiwa bado mdogo, lakini Yeremia tayari Mungu alishamchagua kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Kwa hiyo Mungu anaweza akamchagua mtoto wako kabla hata hujamzaa. Mungu akamchagua kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Mungu hawachagui watoto kwa kuangalia jinsi wanavyoonekana au kwa kuangalia vitu walivyonavyo. Mungu alimchagua Daudi akiwa bado mtoto mdogo sana, akiwa bado mchunga kondoo, mchunga mbuzi, lakini Mungu aliweza kumuona Daudi na akamchagua. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara 8 ambazo ukiziona kwa mtoto wako basi unatakiwa utambue mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mmesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu sana na wa thamani sana kwetu. Tunaombea kwa Mungu awasaidie na awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie ishara 8 ambazo ukiziona kwa mtoto wako tu unatakiwa utambue kuwa amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Ishara ya kwanza, ukiona mwa mtoto wako anakuwa na uwezo wa kuona vitu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Ukiona mtoto wako anakuwa na uwezo wa kuona vitu kwa njia mbalimbali, kwa ndoto au kwa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, ishara hii unatakiwa utambue ya kuwa mtoto wako amechaguliwa. Yamkini ukamwona mtoto wako ana uwezo wa kuona vitu au anaweza kuota ndoto, lakini baada ya kuota ndoto hili anakusimulia, na wewe unashangaa baada ya muda mchache au baada ya siku kadhaa, ndoto hile ambayo alikusimulia mtoto wako, unashangaa ndoto hiyo inatokea. Au unashangaa mtoto wako ghafla anazungumza vitu ambavyo baada ya kuvizungumza vile vitu, baada ya siku kadhaa unashangaa vile vitu alivyokuwa anavizungumza, unashangaa tayari vile vitu ambavyo alikuwa anavizungumza vinatokea. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona kwa mtoto wako unatakiwa utambue ya kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Hii ni ishara ambayo ni ya muhimu sana, na watoto wachache sana ambao wanaweza kuwa na ishara hii. Ukiona mtoto wako ana uwezo wa kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, inaweza ikawa labda ni usiku akakwambia muone huyu hapo mtu amesimama kwenye ukuta, au unashangaa tu mtoto wako wakati wa usiku unashangaa anaangalia kwenye ukuta anaanza kucheka, na unamuuliza kwani unacheka? Anakwambia namuona babu huyu hapo anahangaika, au bibi huyu hapo, au shangazi huyu hapo anahangaika kuingia kwenye ukuta anashindwa. Unashangaa anacheka.
Hii ni ishara mojawapo ambayo ipo kwa watoto wachache sana. Anakuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuviona. Unashangaa anaweza kana anaongea na wewe vitu ambavyo wewe ukiangalia huwezi ukaviona, lakini anaweza kana kwambia namuona mtu amesimama huyu hapo, anafika kabisa anakuambia mtu huyu hapo, lakini wewe ukiangalia huoni mtu yote, ila yeye anakuambia mimi namuona mtu huyu hapo amesimama, au anashangaa anasema kuna mtu huyu hapa ananiongelesha. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona kwa mtoto wako unatakiwa utambue kuwa amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Lakini ishara ya pili, wanaanza kusikia vitu ambavyo wengine hawawezi kuvisikia. Hii ni ishara ambayo ukiiona kwa mtoto wako unatakiwa utambue ya kuwa amechaguliwa na Mungu. Ukianza kuona mtoto wako anakuwa na uwezo wa kusikia vitu ambavyo watu wengine hawawezi kusikia, unatakiwa kama we ni mzazi unatakiwa kuwa makini na kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani ya mtoto wako. Usiwe muuaji wa kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani ya mtoto wako. Mzazi, mlee mtoto wako katika Bwana. Unapoona mtoto wako anakuwa na uwezo wa kusikia vitu au kuvisikia vitu ambavyo watu wengine hawavisikii kabisa, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako huyo amechaguliwa na Mungu. Unaweza ukashangaa na uwezo wa kusikia sauti. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakifanya makosa baada ya kusikia kuwa watoto wao wanasikia vitu, basi imani hiyo wanaiunganisha na imani za kishirikina na wanajikuta wanamuingiza mtoto kwenye maagano mengine ambayo yanaharibu kabisa ile hatima yake. Ni muhimu sana kama mzazi unatakiwa ujue na uwe makini na kile mwanao anachokwambia. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anakuwa na uwezo wa kusikia vitu ambavyo watu wengine hawezi kabisa kuvisikia, au anaweza kuambia nasikia sauti, kuna mtu ananiita au kuna mtu ananisemesha, lakini wewe usikii sauti hiyo. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kumlea mtoto katika Bwana, kumfundisha namna anavyotakiwa kuenenda. Ndio maana ukisoma Biblia utamwona Samueli. Samueli alikuwa bado mtoto mdogo sana, lakini Samueli aliweza kuisikia sauti ya Mungu akiwa hekaluni, lakini hakujua namna gani, hakujua ni sauti ya kitu gani. Lakini Eli baada ya kutambua kuwa hiyo ni sauti isiyo ya kawaida, alimfundisha namna ya kuitikia kwenye hiyo sauti, alimfundisha namna ya kusema na hiyo sauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kumfundisha mtoto wako, kumfundisha au kumlea katika Bwana. Lakini ishara nyingine, ukiona mtoto wako anaota ndoto nyingi, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Ukiona mtoto wako anakuwa anaota ndoto nyingi, au baada ya kuamka anakuambia ndoto na kusimulia ndoto nyingi ambazo ameziota, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Lakini pia ishara nyingine, ukiona mtoto wako anawapenda sana watu, anapenda kuwasaidia sana watu, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Ukiona mtoto wako anapenda sana watu, anapenda sana kuwasaidia watu, unaweza ukamwangalia, unakuta kuna wakati yeye hata bado hajala, lakini anapenda kuthamini aone mtu mwingine amepata. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa kabisa na Mungu. Ishara nyingine, ukiona mtoto wako anauliza maswali mengi sana, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Yesu Kristo alipokuwa mtoto mdogo, alikuwa anauliza, aliwauliza walimu wake maswali mengi sana. Alikuwa anatamani kujua vitu vingi sana. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Ni mtoto ambaye anapenda kuvifahamu vitu vingi sana au kuvijua vitu vingi sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 46, nukuu imeandikwa, ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Tunaona Yesu Kristo alipokuwa mtoto mdogo alikuwa anapenda kujifunza, alikuwa anapenda kuuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona kwa mtoto wako, ukamwona mtoto wako anapenda kuuliza maswali mengi sana ili aweze kujifunza, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu.
Lakini pia ishara nyingine, ukiona mtoto wako anapenda sana maombi, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Ukianza kuona mtoto wako anapenda sana maombi, anapenda sana kuomba, anapenda sana kujifunza neno la Mungu, anapenda sana, anampenda sana Mungu, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Lakini pia ukiona ishara nyingine ambayo ukiona kwa mtoto wako unatakiwa utambue kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Unapoona mtoto wako anapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake, ukaanza kuona mtoto wako anapitia changamoto nyingi sana, zikiwemo anapitia magonjwa na vitu vingi sana, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Siku zote unaweza kumuona mtoto wako unashangaa anapitia kwenye wakati mgumu sana, anapitia vitu vingi sana, dhoruba nyingi sana. Ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mtoto wako amechaguliwa na Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.